Baby, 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 who like baby, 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 who like.
Una nini baby? Mbona una furaha sana leo?
Nina habari njema mpenzi wangu.
Jamani, zipi tena hizo? Nishirikishe basi na mimi.
Unakumbuka lile gari la ndoto zako?
Ndiyo, ninakumbuka mpenzi.
Lile ambalo ulikuwa unawaza siku moja ulimiliki?
Ndiyo Alex wangu, jamani nakumbuka.
Na unakumbuka nilikuambia kuwa nikipata pesa nitakununulia?
Wow, jamani. Nakumbuka hadi machozi ya furaha yananilengalenga. Ehe, niambie kipenzi changu, mume wangu mtarajiwa.
Basi nimeliona limesimama hapa karibu na nyumbani.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza mpenzi.
Haya, naomba unitumie 200,000, nipo dukani hapa, kuna nguo nimeipenda.
Kwani kila unachokipenda ni lazima ukipate?
Bwege kweli wewe, kwanza jana nimekupa peku makusudi, nimesha kuambukiza ukimwi. Kafie mbele huko na ubahili wako.
Mbona mimi nipo kitengo muda mrefu tu, na dozi pia natumia, hivyo hakuna jipya kwangu.
Mungu wangu, umeniua mama Alex, umeniua mimi. Kumbe umeathirika.
Pole sana cha usiku, ukimwi haupimwi kwa macho. Usimwamini mtu kwa kumtazama. Hakikisha kabla haujaingia kwenye mahusiano na mtu mnapima ukimwi ili kuzitambua afya zenu, au mtumie kinga ili kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Nini shoga yangu? Nimeshaathirika mimi, Alex kaniua. Wewe una uhakika gani kuwa umeathirika? Kaniambia yeye mwenyewe kwa kinywa chake. Usiogope shoga yangu, na wala usiamini moja kwa moja kuwa umeathirika kwa kuambiwa au kusikiliza maneno ya watu. Nenda kituo cha afya ukapime ili upate uhakika. Asante shoga yangu kwa ushauri wako. Ngoja niende sasa hivi.